Baada ya kuaga dunia ikabidi ufanyike uchaguzi. Ilivyofanyika uchaguzi, akachaguliwa yeye kuwa mwangalizi wa section ya pili, alafu tena mshauri na mwalimu wa sinagogi la O3. Jina Bwana libarikiwe. Baada ya hapo ilibidi tuweze kufanya taratibu ya kukamilisha kile ambacho tulikuwa tunakifanya kwa ajili ya mfuniko wa TAG. Sasa tukawa tunadumu huko, tuna mfuniko wa TAG, tunafanya huduma lakini tumefunikwa na TAG. Jina Bwana libarikiwe. Hadi leo tunavyosema leo hivi, ukienda huko nje ukaita CAP hawatakupata, lakini ukaita TAG utatupata. Jina Bwana libarikiwe. Mchungaji mheshimiwa wa TAG, ingawa mara moja tu usimame upunge mkutano angalau hata mkono. Jina la Bwana libarikiwe. Huyo ndio mfuniko wetu unaotufunika kizehebu. Wakati anatumika kama mchungaji wa sinagogi, huku tena anatumika kama mchungaji wa section, alafu huku anatumika kama mshauri. Juzi juzi tu baada ya mzee wangu Mama Nyaminyanya kuondoka, ikabidi pafanyike na uchaguzi. Sorry, kabla hajaondoka akachaguliwa kwenye ofisi ya Umoja wa Makanisa kuwa katibu msaidizi wa ofisi ya Umoja wa Makanisa, huku kama mchungaji mwalimu wa sinagogi, kama mshauri, kama mchungaji wa section, lakini tena kama katibu msaidizi wa Umoja wa Makanisa. Baada ya mwangalizi wangu kuondoka, ikabidi tufanye uchaguzi. Wakati tumefanya uchaguzi, akachaguliwa yeye kuwa mwangalizi wa kanisa la CAP Kambini. Jina la Bwana libarikiwe. Amekuwa kama mwangalizi wa kanisa la CAP, lakini pia akateuliwa kuwa mwangalizi makamu wa TAG Nyarugusu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo akawa hivyo. Baada ya hapo magonjwa yakamwasibu. Baada ya magonjwa kumsumbua, mzee aliingia kwenye matibabu kama hivyo, na jana hiyo kama Yesu ameshawahi kusema kwamba Bwana akampenda zaidi yetu, na leo tunahudhuria mzoga. Hivyo basi kwa miaka ya huduma ambayo mzee amefanya kuanzia 87 hadi leo, mzee amefanya miaka ya huduma miaka 36 ya huduma. Sema amen. Hivyo basi, ili kwamba niweze kukaa chini kabisa na kutamatisha maneno yangu ya mwisho, hebu nimwalike katibu wa TAG Nyarugusu au mzee wangu wa TAG Nyarugusu kwa lile fupi ambalo yuko nalo. Karibu.
Haleluya.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli tuna majonzi makubwa kuachwa na mzee wetu. Nataka nieleze kwamba baada ya kuwa tunafunikwa na TAG, kanisa mbili zimefunikwa, ni Kadafi Na CEP. Aliyekuwa msimamizi wetu ni mzee Kiza Benjamin Mlenda na makamu alikuwa mzee Ebamanya Minyanya. Ebamanya alipoondoka, yeye mzee Makongo akaingia, na alipoondoka
Hatutaweza kutoa ratiba ya mafariji wakati familia wameishia. Tutaweza kutoa ratiba ya mafariji wakati familia itakapokuwa imemalizia kabisa kwamba taratibu za msiba zimekuweje. Hivyo basi ni kuagize, sio kwa sababu kwamba wamekosa kutoa ratiba za msiba utakavyoenda. Sasa wewe kama mwana CP, wewe kama mwana TAG, nitaenda siku atatoa ratiba. Tulianza kuwepo hapa tokea siku ile amekuja na magonjwa mpaka jana hiyo Mungu leo tupo hapa na tutaendelea kuwa mpaka kipindi cha mwisho pamoja na familia.
Familia wamekwisha kuongea, kanisa husika limekwisha kuongea. Huu ni hotuba wa Umoja wa Makanisa. Kabla sijaongea, nitaomba viongozi wote wa Umoja wa Makanisa walio mahali hapa tuweze kuwa wima pamoja na mstaafu wetu, lakini pia niombe waangalizi wa makanisa memba ambayo tunashirikiana nayo, na ndugu huyu alikuwa ni katibu wetu msaidizi, nao pia waangalizi wasimame. Waangalizi walio hapa, tunasoma hotuba ya marehemu wote tukiwa wima. Hotuba ya marehemu upande wa ofisi ya CPCT, yani Umoja wa Makanisa ya Kikristo Ukimbizini Tanzania, kwa ufupi UMKUTI. Pia jina la marehemu ni Makongo Andre. Huduma yake katika ofisi yetu ya UMKUTI. Marehemu tulipompokea kwenye ofisi yetu ya UMKUTI tangu mwaka wa 2022 mwezi wa 11 tarehe 15 ndipo tulikwenda kumpokea kuwa katibu msaidizi na akisaidiana na ndugu ambaye yuko hapa ambaye ndiye katibu mkuu. Kulingana na wito wake kwenye ofisi yetu ya UMKUTI, marehemu alikuwa naibu katibu wa ofisi hiyo hapa Nyarugusu. Sifa zake kwenye ofisi.
Wa Montare wanapata ajira kufuatana na vyombo vyao, lakini utaratibu unakosa kwao sana. Sasa hivi tunasikia pikipiki mida ya usiku saa 7 saa 8, hizo pikipiki zinaenda wapi na zinatoka wapi na zinabeba nini? Ni jambo la kuangalia sana. Wakati unapokuwa kambini, ujue uko sehemu ambayo iko insecurity, lakini pikipiki zinatembea usiku wa manane. Kwa hiyo hicho tunakataa. Kama uongozi wa kambi unakataa pikipiki za usiku. Na sasa hivi pikipiki mwisho ni saa 2. Walio na mapikipiki wasikie, waambie wamontare wao, ukishikwa mida hiyo saa 2 pikipiki yako inafungwa. Beni malilo malilunge. Ila samahani niwasumbue kidogo. Kufuatana na heshima ya mzee hapa, alikuwa mtu wa serikali. Ni wasi tusimame angalau sekunde 5 tumpe heshima ya mwisho na tutulie kimya kidogo, tuketi. Nawashukuru sana.
Amesema vizuri kiongozi kwamba kuna vyombo vya samani na visivyo vya samani. Kutokana na usamani unaweza kuona vitu viko vingi ni kwa sababu ya usamani. Kwa hiyo niombe muwe wapole.
Katika kile ambacho tunaenda kukifanya. Ndani ya muda huu nichukue hizi dakika. Kama Umoja wa Makanisa, mara nyingi tunakuaga na wastaafu kutoka kwenye Umoja wa Makanisa, na tunapofika kwenye hafla kama hizi hatuwezi kukosa kuwapa nafasi ya kuweza kutamka neno. Kwa hiyo ni muombe mstaafu Mchungaji Dr. Baongonyange aweze kusimama ndani ya dakika hizi tatu angalau azitumie. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli tuna masikitiko makubwa. Mambo mawili, nitasoma andiko na nitatanguliza wimbo kwa
Kwa nani
faraja ya
roho, kwa Yesu, kwa Bwana Yesu, wapi msingi wa kutegemea?
Nipate kibali machoni pako, maana moyo wangu mimi watamani hata siku moja niwe uweponi mwako. Yesu Bwana wangu, niko mbele zako, nakusihi nipate kibali machoni pako, maana moyo wangu mimi watamani hata siku moja niwe uweponi mwako.
Kasema Bwana Mungu wangu,
Uwepo wako uondoke pamoja nami,
uwepo wako hauko pamoja nami,
nami pia sitatoka mahali hapa.
Mungu wangu,
Uwepo wako uondoke pamoja nami,
hauko pamoja nami,
nami pia sitatoka mahali hapa. Ndipo Bwana kaamuru uwepo wako uwe na Musa, ili Waisraeli wauone ukuu wako, na kwa kuwa walikaa chini ya miguu yako, ewe Bwana uliwafunulia uwepo wako. Ndipo Bwana kaamuru uwepo wako uwe na Musa, ili Waisraeli wauone ukuu wako, na kwa kuwa walikaa chini ya miguu yako, ewe Bwana uliwafunulia uwepo wako.
Nami Bwana,
Nami Bwana natamani neno moja kutoka kwako, nalo ndilo nitalishika
nalo ndilo siku zote,
siku zote za maisha yangu.
nami Bwana,
Nami Bwana natamani neno moja kutoka kwako, nalo ndilo nitalishika siku zote za maisha yangu.
nalo ndilo siku zote,
Natamani nikae nyumbani mwako, niutafakari uzuri wako, kwa maana kuna uzima mtu kukaa uweponi mwako. Natamani nikae nyumbani mwako, niutafakari uzuri wako, kwa maana kuna uzima mtu kukaa uweponi mwako. Maana mnamo baraka tele, pia uzima wa milele. Maana mnamo baraka tele, pia uzima wa milele na milele.
Niko chini ya miguu yako, nanyenyekea e Mungu wangu, natafakari ukuu wako, uwepo wako unifunike nami. Niko chini ya miguu yako, nanyenyekea e Mungu wangu, natafakari ukuu wako, uwepo wako unifunike nami. Nasogea mbele zako, nifunikwe na mbawa zako, nitakuabudu peke yako. E Bwana usiniache, nasogea mbele zako, nifunikwe Akasema, e Bwana Mungu wangu,
Uwepo wako uondoke pamoja
kama uwepo wako haupo pamoja nami.
nami pia sitatoka mahali hapa.
Mtumishi Musa akasema, e Bwana Mungu wangu,
Uwepo wako uondoke pamoja
kama uwepo wako haupo pamoja nami,
nami pia sitatoka mahali hapa. Ndipo Bwana kaamuru uwepo wako uwe na Musa, ili Waisraeli wauone ukuu wako, na kwa kuwa walikaa chini ya miguu yako, ewe Bwana uliwafunulia uwepo wako. Ndipo Bwana kaamuru uwepo wako uwe na Musa, ili Waisraeli wauone ukuu wako, na kwa kuwa walikaa chini ya miguu yako, ewe Bwana uliwafunulia uwepo wako.
Nami Bwana
Nami Bwana natamani neno moja kutoka kwako, nalo ndilo nitalishika siku zote za maisha yangu.
natamani neno moja, nalo ndilo siku zote. Nami Bwana
Nami Bwana natamani neno moja kutoka kwako, nalo ndilo nitalishika siku zote za maisha yangu.
natamani neno moja, nalo ndilo siku zote.
Natamani nikae nyumbani mwako, nitafakari uzuri wako, kwa maana kuna uzima mtu kukaa uweponi mwako. Natamani